Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa naulizia kuhusiana na hutuba iliyopita Ijumaa iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika kitabu chetu cha Qur'ani, katika tafsiri nimesoma kuna neno linasema Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwamba hakika sisi tumefanya labda jambo fulani. Je, hapa Mwenyezi Mungu alikuwa hana hikma gani kutumia neno hili?
Swali zuri sana. Kwenye Qur'ani tukufu pana aya nyingi. Allah akiongea kuna pahala husema hakika ya sisi, na huko anasema qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja tena wa pekee, na huko anasema hakika ya sisi. Sasa sisi wangapi? Kwanza hakuna Mungu zaidi ya mmoja kwa mujibu wa Qur'an. Hii neno la sisi lisikusumbue, linahitaji tu ufafanuzi, upewe elimu uelewe. Lugha hii inaitwa lugha ya wakubwa, lugha ya wafalme. Wafalme wakiongea wanatumia lugha gani? Sisi. Tusiende mbali, hapa hapa kwetu waziri leo akija Temeke hapo, waziri katika mawaziri wetu, utasikia akisema hili hatulikubali. Wangapi walikubali? Anayezungumza si peke yako. Umeelewa? Hawa msikiagi? Hili hatulikubali Mheshimiwa Waziri, hatu ni wengi. Sema silikubali, sio hatulikubali. Pale anaonyesha utukufu, ukubwa, ndio wenye pawa, tulikubali. Acha hilo, majini. Mimi kwenye miaka 2000 sogea sogea mpaka 2007 kitu kama hicho, au 2006, nilikuwa nikimsaidia shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal kwenye kufanya kisomo cha ruqya. Nimefanya sasa kisomo cha ruqya na kwa sababu nimehifadhi Qur'ani, kwa hiyo ruqya imekuwa rahisi kuijua na kujua aya za ruqya ni hizi na hizi, na kuna aya tulikuwa sijui kwamba hii inahusu hiki, nikaja kujua baadaye. Muda sina tu kufanya ruqya, lakini naijua vizuri sana ruqya, alhamdulillah, na na vitabu chungu mzima. Sasa utaona ukimsomea mgonjwa mwenye shaitani, shaitani akipanda anasema nini? Wanaongeaga wale majini kwa lugha ipi? Ya utukufu, ya ukubwa, Tutaua, tutachinja sisi huyo, tutachinja. Sisi wangapi? Unaizungumza ni mmoja tu. Inaitwa lugha ya utukufu, lugha ya kikubwa au lugha ya ukubwa. Kwa hiyo isikutishe Allah akisema hakika sisi, hana zaidi yake yeye. Na challenge kama yuko zaidi yake au pamoja naye, ana ushirika naye, atuonyeshe alichokiumba. Oh, mzungu anatisha, anatengeneza mdoli. Mdoli kasoro roho, pumbavu. Mdoli binadamu yule, si plastiki ile. Kasoro roho nasema. Roho ndo nini? Kamata umguse guse uone nyama ile. Kuna mfupa pale, kuna mishipa pale. Kiplastiki wafu unampa mzungu sifa ambayo hana.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.